Baadaye, lakini kwanza tuangazie hii. Huku mjadala kuhusu mswada wa fedha ukiendelea kote nchini, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amejitokeza na kutetea mswada huo kwa kusema ni mswada unaofaa. Passaris ameomba viongozi kukoma kuchochea umma kufanya maandamano ya kupinga mswada huo. Pia ameonya kuwa iwapo mswada huo hautapitishwa, serikali itakuwa na ulemavu. Passaris aliyesema hayo alipoungana na wanafunzi na walimu wa shule ya Makadara kutoa msaada wa vitabu vya kusoma.
Enda kunywa uchi.
And go there.
Shule gani?
And the children go nearer to their school. Yeah.
I've seen some videos circulating, people saying that if the finance bill is going to be passed by parliamentarians, right, we're going to invade their houses. So I want to say to these Kenyans, when I was elected to represent the people of Nairobi, I was elected to pass bills. That's my job. That's the job I was given by Mwananchi. You cannot tell me somebody who just gets online, has a few followers, makes a poster using ChatGPT, thinks it's so exciting to call for a demonstration, to come out, disrupt the whole city, the whole town, and then you feel that that gives you the right now to go and attack another human being. That's not the way we operate. We have to dialogue. We can't go attacking each other because you think you know better. You cannot stop us from passing the finance bill because the country will collapse. If we don't pass the finance bill, the government will not have money to be able to fund its expenses.
Katibu mkuu katika idara ya taifa ya mipango maalum.